Nitavumilia acoustic cover imeweza kwenda kutisha sana kipande cha YouTube pale, na leo nimekutana na CEO mwenyewe aliyehusika kwenye ile ya nani. Labda kwa haraka haraka, idea za kufanya acoustic maybe zilianzia wapi bro?
Idea ilikuwa kwa Janja Nesto. Maana tulikuwa tunapiga zoezi, tulikuwa tunapiga tu zoezi. Sasa kulipigwa beat kama inapiga piga na gita hivi. Sasa yeye dogo Janja Nesto akaanza kuimba kama acoustic fulani, akasema ah, dogo mbona kama unataka kuiwezea? Sasa na mimi nikajaribu, sasa wakapenda ambavyo mimi nilifanya. Kwa Zuu pale alikuwepo bado hajafika mazoezini. Alipofika ndo tukajaribu, watu wote waka appreciate, wakasema kitu kikubwa. Sema no, ngoja tukifanya kwa mimi nataka nianze kufanya kazi zangu mwenyewe. Nikasema ngoja nianze naye kwa sababu ile ya kwanza ilifelishiwa na watu. Tukaona ngoja hivi ilivyofelishiwa tukifanya hii nafikiri watu watapokea tena kwa tofauti. Nafikiri hizo ndio tulichokifanya.
Mapokezi pia yamekuwa ni makubwa sana ndani ya one day 5K.1 kule tumekwenda tunasogea taratibu, nafikiri sasa hivi ipo kwenye hata 6 sasa hivi ishasogea. Maybe wewe ambacho uliona kabisa kimesababisha ile kazi kufika mahali pale ni kipi zaidi sana?
Kikubwa tu wadogo zangu kina Janja Nesto, family yote ya Kirui waga tuna kile kichwa cha kufikiria kama mashabiki wanataka nini. Kwa tulikaa chini tukaona na yes, mashabiki zetu wanataka kitu fulani, ngoja tuwapelekee hichi. Kwa nafikiri utofauti wa kazi hapa kwetu yule ni kazi ya kutofauti sana, na ndio maana watu wamepokea kwa utofauti. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa sababu tulitengeneza kitu cha tofauti, ndio maana watu wamepokea kwa kishindo. Yes.
Changamoto kubwa iliyopitikana mle kwenye video maybe ilikuwa ni changamoto gani?
Changamoto kubwa ni kuandaa yale mazingira. Kwa hapa kwetu kupata vitu kama vile kuvipata ilikuwa ni changamoto. Tulifanya kama siku 3 hivi tunavitafuta. Yes, tukaja kuvipata, Mr. Spy akafanya kazi yake. Akaniambia dogo nimevipata. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa changamoto, maana tulikuwa tumeshaahirisha, tukasema tukisi tumeahirisha, tutafute kitu na kitu kingine cha kutengeneza ili mambo yaende vizuri. Yeah.
Okay, lakini mle ndani muonekano umelia mzee. Imekaaje?
Yeah, kwenye kulia pale ni zile ni tuseme tu kwanza nilikuwa na feelings ya kitu fulani ninachokifanya, na wote tulikuwa tuna hisia fulani, yani tuko kwenye hisia, unajua watu mkiwa mnafanya kitu ambacho ni cha mapenzi waga kinawagusa kila mtu, unakuta kila mtu anakuwa na hisia fulani kama anamwaza mtu wake kama maisha fulani hivi. Kwa machozi kwangu mimi alikuwa ni magumu kutoka. I don't know. Ngoja tutafute kitu cha kuweka, tulipaka kama ndo Vixi. Tulipaka nafikiri machozi yakaja kwa wingi, sasa ndo yakazidi sasa. Mimi sasa ndo nikaingia kwenye hisia, mimi kuona vinatiririka, yes.
Zama kabisa.
Yeah, ndo ikawa kama tuko serious kwenye mood, kila mtu akiingia kwenye mood nafikiri ikawa kama hivyo. Muda mwingine hatukupakwa tena, tukaendelea tukulia mara hivyo. Yes.
Ila inasadikika mara ya mwisho pale ilibidi mtoke pale mkakeme makamasi kabisa.
Yeah, unajua tu lazima ukishakuwa kwenye feelings afu tena machozi yakitoka mengi sana lazima uwe kwenye huo mood, na makamasi yalitoka mengi tu, yes. Yeah.
Mzee alilia mle ndani. Lakini haikukuwa changamoto kubwa sana kwa upande wa director pia kwa swala zima la shooting na kuandaa kala nini na vitu kama na vile.
Hiyo sasa inahusiana na director mwenyewe, lakini kwa upande wangu mimi niliona mtu kazi amefanya vizuri, lakini nafikiri changamoto kubwa tena aliyoipata yeye ni kutafsiri. Maana ameweka kuitafsiri kwa Kiingereza. Yeah, nafikiri hiyo ni idea na yeye aliona kwamba hichi nacho nikikifanya kwenye hii kazi itakuwa ni kitu cha tofauti hapa kwetu. Yes, nafikiri yani kikubwa tu Mr. Spy, watu wengi wanasemaga anatupendelea, mimi naonaga hata mimi mwenyewe ananipendelea. Kwa sababu mtu akifanya kazi yangu anasema yes, nafanya kazi ya mdogo wangu, ngoja ni ifanye na uhakika. Yes.
Okay, lakini sasa tukiendelea kule ndani zaidi sana, inasadikika kwamba pia behind sana kule inasadikika kwamba mle ndani uliona uimbe historia yako wewe na bimdada Shani. Iko poa.
Yeah, inachangia sana kwa Shani.
Na watu wakasema kwamba kwa nini pale kati asingemweka Shani pale, ingekuwaje pale?
Yeah, mi watu wengi ningefanya na Shani ningekuwa kubwa sana sana tena sana. Zile maisha ambayo imetupitia. Lakini kwenye kutafsiri kwa jamii yetu hapa watu wangenitafsiri vibaya, ndio maana niliona no, tusifanye kila siku tu tunafanya kwa sababu ni mastaa tu tunakaushia jamii yetu kutujaji. Kwa tuheshimu kutujaji kwao tu tunarekebisha vitu fulani fulani. Kwa hiyo nikaona no, acha nifanye na Zuu, chochote kitakachotokea nafikiri Zuu anaweza kakavu kama Shani tu. Yes, na tukafanya na Zuu, nafikiri watu wamepokea tena vizuri. Lakini Shani ndo alikuwa mhusika zaidi. Kwa yaani mimi niliandika kipindi yeye Shani yuko kwao. Yeye alivyofika tu, alivyorudi nikamwimbia ile verse, nafikiri ilimuingiaga sana mpaka ndo verse yake pendwa ambayo anasema katika ngoma zako zote ambazo ulizaga kuimba hii napendaga sana. Yes, kwa hiyo kipindi yeye anamuimbia, nikamwimbia na ile verse. Yeye alikuwa yani kama anataka aimbe, nikamwambia no, hautoimba humu. Alichukia tu akamind kabisa, siku amemind.
It means kwamba akukua baraka zake kwenye huo wimbo.
Ya, yeye alimind, lakini nilivyomuelekeza akanielewa.
Akasema tukafanya. Yes.
Muda mwingine shemeji yetu inabidi unakuwa mpole, wewe unaelewa harakati za kikazi zinavyokwenda. Lakini pia kwa nini haukuweza kuiachia kwenye Valentine Day kama wengi walivyokuwa na expect kuitarajia?
Mimi nitaka ngoma iishi kwenye vichwa vya watu, alafu siku Valentine Day ikifika, maana wale watu ambao watakuwa wameandaa watakao tuona kwamba wanataka sisi tushiriki pale, tutaifanya tena pale. Nafikiri watu wengi tena wataguswa tukifanya mbele yao. Yes, kwa mimi kikubwa ambacho mimi nimekilenga kwamba watu kwanza kichwa kijua kwamba kuna ngoma fulani. Wakishaikariri hata nikipanda mbele yao nikianza kuimba watu wawe na ile feelings kama mimi ambayo na yes.
Yeah, idea kama na hizi zina ndo mwisho wake hapo, kuna mwendelezo wa idea zingine katika kazi zinazokuja?
Nafikiri hii hapa huu mwaka mimi na mambo mengi ambayo nitakayofanya kitofauti sana sana. Yaani kazi kama zile zipo kibao ambazo naziandaa. Kwa sababu gani? Sasa hivi tunalenga TikTok. Mziki wa TikTok unatufikisha mbali sana. Kama mimi hapa juzi tu na post la acoustic kuna msanii kama mwanadada ni maarufu sana TikTok. Alifanya challenge, mimi nikashangaa kuja kuangalia followers zake, like zake, nikasema yes, mbona kazi imekubalika. Afu tena naimba kibembe kama, nikasema yes, Bembe to the world. Nikasema nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho mimi nakilenga sasa hivi ni kazi za TikTok, zile za kwenda TikTok. Silengi tena sana muziki huu wa kwamba tufanye kwa sababu watu watusikie tu mtaani. No, mimi nishakuwa na jina sana hapa kwetu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anijui mimi. Nadhani vizazi na vizazi vitakuwa vinajua kwamba kambini kuliwahi kuwa mtu ambaye anaitwa Nyago. Kwa kikubwa ambacho tunataka sasa hivi ni kulenga soko nyingine tofauti na hapa kwetu. Kwa kama kuna soko nyingine ambayo tunaitafuta, inatakiwa tu tunatengeneza kazi za kitofauti na hapa kwetu. Yes, nafikiri kikubwa huu mwaka tuna mambo mengi. Lakini wao nategemea ile ladha ya Grand Music itakuwa ni ile ile, lakini ladha ya Nyagomeni itakuwa tofauti na ile ladha ambayo anafanya kwenye Grand Music. Kwenye Grand Music ndio vitu ambavyo watavitegemea hivi kwa sasa hivi.
Kitaa kinasema kwamba Zuu akiondoka hapa itabidi ujinyonge. Hii kweli ipo kweli?
Ya, hiyo ni kweli.
Naona binti anapiga mwingi sana pale.
Ya, katika wasanii ambao nawakubali kwa sasa hivi amekuja kuniponesha vile vidonda vya wale wasanii wengine ambao walitoka. Yes, maana nilikuwa na kweli mtu akitoka najikubali mimi kama Nyago. Najua kwamba Nyago tu nitajikulavu nitakuwa tu vile vile ninavyokuaga, lakini lazima maumivu nibaki nayo. Yes. Kwa hiyo nibaki na maumivu, lakini Mungu sio Asumani akamleta mwingine kama wao. Nafikiri Zuu sasa hivi amenitoa yale madonda na anapiga kazi vizuri na imani kwamba tutafika mbali.
Na imeonekana unamtegemeza sana kama vile ilivyo kwa pacha wako Diamond Platnumz hivyo hivyo.
Yeah, so unajua tena brother. Lazima niwe hivyo tu kwa sababu gani ni vitu ambavyo mimi napenda. Yaani kama kitu unachokipenda, yani unakuwa kama muda wote unakifikiria. Yaani ukiachana nacho tu dakika chache tu unajikuta kwamba mimi Zuu ni mtu ambaye kwamba yani dakika chache nampigia, dakika chache nampigia, na yeye dakika chache ananipigia. Ina maana tuna mazoea makubwa sana na Zuu kuliko msanii yote. Zamani alikuwa Angerula, sasa hivi Angerula ana mambo yake mengi ambayo anafanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi na Angerula sasa hivi mshikaji kama umepungua pungua, maana yeye ni muda sana anapenda sana kushinda hapo ofisini. Mimi ni mtu ambaye napenda sana misele, niende kwa mke wangu wa pili nikakae kule nikatulie. Kwa muda mwingi huwaga na nakaa tu ni na call tunaongea na ndugu Zuu nini na nini, kazi natakiwa fanyeje. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana. Yes.
Yaani kwa kiasi kikubwa ameanza kuvuka mpaka wa kusema kuzuia hadi pengo la Young Ruler pale.
Hawezi akaliziba pengo la Angerula, sema ni mtu yani ile kunicall, yani namba zake zinakuwa mbeleni sana kuliko za Angerula.
Karibu karibu ukiwa mwingi mzee.
Hamna, Angerula ni mwana sasa. Angerula bro. Sidhani, lakini Zuu ni mtu yani tuseme tu kwenye simu muda mwingi hata nikiwa na chat na mtu, mimi huwaga sikuwaga na tena na mazoea ya kuchat. Mimi nipo mwatu shani, yale mazoea ya kuchat kwenye simu yakaisha. Kwa hiyo nilicancel wale mademu wengi nikaacha. Nikasema kitu ambacho nilikuwa nikitafuta nimekipata, natakiwa nipunguze vitu vingine. Kwa hiyo kipindi napata shani nilipunguza sana kuchat, lakini Zuu ndo mtu ambaye amesababisha sasa hivi hata kuchat sana na chat sana, kuongea kwenye simu sana. Ni kwa sababu gani? Ni mtu ambaye natakiwa ni kuna vitu vingi natakiwa nitoe kwenye akili yake niviweke sawa. Yes, na ndio maana muda mwingi tuko tunaongea naye, vitu vingi tunafanya naye.
Na why haujawahi kumchagua sana huyu ndugu yetu rapa yule rapa Feti, ni yeye tu Zuu kila mara.
Feti ni mshikaji sana wa Kinko. Unajua Feti na Kinko. Feti ni mtu sana ambaye yuko karibu sana na Kinko. Kinko ndo mtu ambaye anamwandikia, anamuonesha hapo kufanya hivyo, nafanya hivyo, nafanya hivyo. Kwa hiyo kikubwa mazoea ya Kinko yako kwa Feti na mimi mazoea yangu yako kwa Zuu.
Mle ndani inasadikika kwamba mahusiano yalihusika sana pale katikati, ukaribu wao ukaongezeka na ukaongezea uzito wa mahusiano pale. Iko poa mzee, wanatoka washikaji.
Mimi naweza nikasema wanaweza kawa wanatoka na wasitoke kwa sababu mimi siuelewi sasa hivi. Hata mimi mwenyewe niko kama wewe. Najiuliza, lakini tokea pale tu walipoanzaga tu Feti kuja, Kinko mazoea na Feti alikuwa sana. Walikuwa ni watu wana yani hata ndo mimi mwenyewe nikaona no, hawa gesi washakuwa na mazoea sana, ngoja tu wawe watu ambao hata kuandika wanafanyia kila kitu kwa pamoja. Kwa hiyo kama ni mambo ya kutunguzana, Feti mwanaume, afu mimi mwenyewe napenda hicho kitu sana kitokee.
Ikitokea hivyo hata sasa hivi naweza kaweka ukiona nimeposti ina maana kushakuwa na ukweli ndani yake.
We.
Yes.
Lakini
Lakini sijapata ukweli ndio maana bado sijaona uhakika.
siku ile ilikuwa promotion au ile kipindi kile unashoot ile video ile ya Nitavumilia?
Pale pale mimi nilikuwa nishapata uhakika, lakini tena nimewakani nikaona tena mme hajaposti, mke basi elewi hapa, nika kama nimekausha, lakini pale mimi nilikuwa nishakuwa na uhakika. Na hata sasa hivi nina uhakika, lakini siamini amini, si unajua tena vijana wale. Sije nikaweka wazi kumbe huko watu hawafanyi chochote.
Ila baba kama baba huwa anachunguza watoto wake kiundani. Nahisi kama vile yani kuna ukweli unanificha baba.
Maana nimekuambia kwamba na ukweli wangu mimi ambao najua kwamba wanatongozana. Lakini wenyewe wana yao ambao wanajua, ndio maana mimi niko na wasiwasi kidogo, lakini kwa upande wangu mimi nasema kwamba wanatongozana. Yes.
Lakini kwenye acoustic cover kuonekana wote mle, kwa ikakuwa hivyo. Uliona tu hiyo vile vile.
Ya tulifanya kwa sababu hip hop kwenye vile vitu vingine pale wangezingua. Yes, tukaona no, nyinyi msifanye tu, tumuendelee hata tutafute verse ya pili, tukaifanya. Nafikiri verse ya pili imeua sana, watu wengi wameipenda sana. Yes.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako na shabiki wazima wa True Music itakuingia mdomoni hapa. Jamani, jamani, jamani. Ulimi. True Music inaingiaje hapa tena? Wazee wazima Bishosh family yote, neno la mwisho kwao.
Yes, kikubwa tu na mimi napenda sana wanavyosupport kila kitu, nikianzisha kitu kipya waga na support sana. Nimemleta Zuu, amempokea tena yani mpaka mwenyewe najisikia raha. Kikubwa tu mimi nawapenda tu mashabiki zetu ambao wanasupport muziki mzuri. Na kingine kikubwa wakae karibu na channel ya Grand Music, soon wanaachia kazi na mimi hivi karibuni nitakuwa naachia kazi, na maana wategemee kuwa na ladha tofauti tofauti za Nyago. Maana kwenye Grand Music itakuwa nakuja vitu vingine, kwangu nakuja kivingine, kwa itakuwa mtu ambaye anabadilika badilika. Kwa kikubwa tu wanielewe. Nikibadilika huko waseme yes, msanii wetu amekuja tena huko hivyo.
Au utaenda mwendo wa pacha wako sasa hivi kwenye swala zima kama vile anavyomuiga Asake?
Kufanya na kama Asake. Hamna.
Pacha wako anafanya hivyo.
Sasa mi naweza nikamuiga, lakini kwa hapa kwetu mi siwezi nikamuiga sana. Kwa sababu Diamond, unajua Diamond ni mtu akifanya kitu waga na deal dunia inazungumzia nini. Asake kweli ni mtu ambaye alikuwa anazungumziwa sasa hivi na dunia nzima. Kwa Diamond kufanya kitu kile anafanya kwa sababu naye apate sehemu ya kuzungumzia. Yes, kwa ni mtu ambaye anatafuta sehemu. Sasa mimi hapa kwetu sijaona mtu wa kutafuta sehemu kwake. Hakuna kama mimi. Kwa niko mwenyewe sasa nitafanya kwa nani?
Nikukumbushe kitu.
Nikumbushe.
Ushawahi kusema kwamba we ni mtu wa maneno every time. Unapendaga sana kuongezea kama ilivyo kwa pacha wako. Natarajia na wewe pia utazungumzika mwaka wao si.
Unajua kwa nini? Mimi hapa sio kama nilivyosuka hivi, watu watazungumza, amesuka kama Diamond. Lakini sasa kwa hapa eti kama niseme eti kwamba amesuka kama fulani, sitompata. Kwa sababu watu wote hapa wanamwangalia Nyago anafanya nini. Lakini na wenyewe ningekuwa napata hata mtu wa kumwangalia kama fulani amefanya hichi, ningekuwa na furahi, lakini simpatagi. Na ndio maana nikwambia kwamba mimi huaga navuka naanza kuangalia kina Diamond. Yes.
Sina la ziada sana, tumepiga mastori, umeweza kufahamu acoustic cover ilivyokwenda kwa mashiko makubwa na mapokezi makubwa umeweza kwenda kuonekana. Tukutanane tena basement pale. Niite 911 121, Mjuma wa kamera alikuwa amehusika pale 255. Asante sana 254, God bless you 44411, tunakupenda sana.